Na mtazamaji, ujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Owiti. Karibu. Siku moja baada ya ODM kumng'atua seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama hicho, asubuhi Alhamisi alifikisha pingamizi za kisheria katika jopo la kutatua migogoro ya vyama vya kisiasa nchini na kufanikiwa kuzuia kwa muda kuvuliwa wadhifa wa katibu mkuu wa ODM. Chombo hicho kimezuia ODM kutekeleza uamuzi wa kamati kuu ya kitaifa, huku Sifuna akisalia kwenye wadhifa wake hadi kesi itakaposikilizwa na kuamuliwa. Sifuna anadai kuondolewa kwake kulikuwa kinyume na sheria na kwa nia ya kisiasa. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Grace Ng'ang'a na taarifa zaidi.
Mkuu wa ODM Edwin Sifuna amepata ushindi wa muda wa kisheria hii baada ya kupinga kuondolewa kwake katika jopo la kutatua migogoro ya vyama vya kisiasa PPDT. Kaimu mwenyekiti wa jopo hilo Gad Gatho Kiragu ametoa agizo la muda kuzuia utekelezaji wa uamuzi wa kamati kuu ya taifa NEC wa Februari 11 mwaka 2026 ambao ulimng'atua Sifuna katika nafasi yake ya katibu mkuu wa chama. Jopo hilo pia limezuia ODM na ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa kuchapisha uamuzi huo katika gazeti rasmi la serikali hadi kesi hiyo itakaposikilizwa kwa ukamilifu. Ilani ya jopo hilo inamaanisha kwamba Sifuna ataendelea kushikilia nafasi yake huku jopo ikimpa muda wa kuthibitisha kwamba NEC ilitenda kinyume na mamlaka yake na kumkosea haki ya kisheria. Awali Sifuna alielezea kwamba uamuzi huo ulikuwa haramu, haukufuata taratibu na ni ukiukaji wa wazi wa katiba ya chama.
Time have I been informed of any allegations against me, be they of indiscipline, insubordination or incompetence in the execution of my duties as the Secretary General. These shortcuts and illegal edicts reflect the bad manners that progressive institutions and individuals pick up as soon as they get cozy with William Ruto. I leave it to the party members to judge if this really is the path that the Right Honorable Raila Odinga had set for us.
There's no way that illegal office holders can remove a legal office holder, SecGen, from office.
Aidha, alionyesha kwamba kuondolewa kwake kulikuwa na nia ya kisiasa, akitaja upinzani wake kwa mipango ya ndani ya chama inayounga mkono ushirikiano na Rais William Ruto.
I have held and continue to hold the firm position that this country cannot afford another 5 years of this expensive, divisive, incompetent and disastrous Ruto misadventure.
We will fight the war, and we still recognize Sifuna as our legitimate Secretary General, as you will discover shortly.
Mbunge wa Saboti Caleb Amisi pia aliyetolewa nafasi yake kupitia ujumbe wa mtandao wa kijamii amejiunga na Sifuna kupinga mabadiliko ya uongozi, akielekeza kuwa mchakato huo haukufuata taratibu na ni haramu.
It is a sad moment for us to gather here as people who believed in the ideals, ideologies and the philosophies of Baba Raila Odinga to complain about the very party that we have built through blood and sweat.
I shudder to think that mere minions, people who have got no legitimacy in the entire country, can dare talk about Edwin Sifuna.
Kadri Sifuna anavyosonga mahakamani, mapambano kwa nafsi ya ODM yanahamia kutoka kwenye vikao vya chama hadi kwenye jukwaa la kisheria. Haijulikani kama haya ni mabadiliko ya ndani ya chama au mwanzo wa mpangilio mpya wa kisiasa. Lakini kinachojulikana ni kwamba matokeo yake yanaweza kubadilisha mwelekeo wa chama kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Grace Ng'ang'a, KTN.
Na tusalie katika masuala ya ODM. Baada ya kuondolewa madarakani kwa